Sasa kaonekane, onekania mama yule, onekania baba yule, onekania binti yule, onekania kijana yule. Gusa mchana leo, gusa mchana leo, gusa mchana leo. Ninakuomba Bwana, kama tulivyoingia tusitoke hivyo hivyo, tulivyoingia tusitoke hivyo hivyo. Kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Very get Lajinot Lord bikapra sabot li green mount stable.
Neema ya Bwana iwe juu yetu mchana leo.
Rigait Lord bikopris nata la Jerusalem bikonti li green mount stable li bikanti stable.
Neema ya Bwana tunaomba iwe juu yetu mchana leo. Tunakuomba Mfalme amani, tunapokwenda kukaa hata kusikiliza neno lako, kaguse maisha yetu, yakaguse maisha yetu, yakaguse maisha yetu.
Live get li green bikopra sabot stable. Light Lord bikopris li Jerusalem bikonti li green mount.
Tunataka tutamani vile unavyotamani Bwana, tuwe sisi ndivyo tunavyotamani Bwana, tuonekanie sasa, ukatufinyange mchana leo.
Dynamont Lord bikapra smanta la Jerusalem bikonti li green. Levi get stable. Rigo by kanti stable bikopra smanta
Bwana, utembelee watoto wako, tupo mahali hapa Bwana, tumejihuzunisha mbele zako.
mwenye nguvu na uweza katika jina la Yesu.
Tunajua lipo kusudi, tunajua lipo kusudi, tunajua lipo kusudi, hata na sisi kwa mahali hapa, hata na sisi kwa mahali hapa, katika jina la Yesu.
Kait Lord bikoplas manta. Live get bikoplas manta. Dishaidati soba iliri bikoplis nata la Jerusalem.
Rika baba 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 baba, riba baba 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 baba.
Revive get li green mount steblashan segenika.
Neema ya Bwana tunaomba iwe juu yetu mchana leo.
Light Lord
Neema ya Bwana tunaomba iwe mahali hapa siku ya leo. Wingu lako Bwana liwe mahali hapa mchana leo. Wingu lako Bwana la utendaji liwe mahali hapa mchana leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
bikaplas manta la Jerusalem bikoti li green mount. Revive get li green bikoplas manta la Jerusalem bikoti stable.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetuhudumia kuanzia mwanzo Bwana, tumeona ukitembea nasi hata katika uimbaji umekuwa pamoja nasi.
Lairi bikoplas manta la Jerusalem bikoti stable. Liberia blora bikaplas manta. Dishaida bolor bikaplas manta la Jerusalem bikoti li green.
Riba baba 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 si rikanderedededede rigaradedededede.
Rigai koti li green bikoplas manta la Jerusalem bikoti stable.
Neema ya Bwana iwe juu yetu, neema ya Bwana iwe juu yetu.
Shaida bola green mount stable.
Bwana hurumiaye watumishi wako, tunaomba utuhurumie mchana leo, tunaomba utuhurumie mchana leo, tunaomba utuhurumie mchana leo, katika jina la Yesu.
Asante Yesu wa Nazareth.
Asante Mfalme mwenye nguvu, asante kwa sababu
Na kushukuru Mungu na kuinua na kutukuza kwa ukuu wako na kwa uweza wako. Hakuna aliye kama wewe wala kulinganishwa na wewe Bwana. Wakati huu na saa hii ambayo Bwana tunakuja mbele zako Mungu. Umesema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Na hivyo Bwana unaenda kusema nasi katika neno lako la uzima. Ninaomba Yesu usitupite Mwokozi wala kutupungukia. Ukawe pamoja nasi kwa utukufu wako, kwa neema yako Baba wa mbinguni mtakatifu wa Israeli. Maana wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya wahudumu wote tangu mwanzo wa ibada yetu, jinsi ambavyo Bwana umewatumia kwa ajili ya uweza wa nguvu ya Roho Mtakatifu ili kulihudumia kundi. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana aliacha kazi zake na shughuli zake huko na akaweza kuwepo hapa hemani mwako ili Mungu kusikia maarifa kutoka kwako. Na Bwana Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, endelea kusema nasi hata katika ujumbe ambao ulioko mbele yetu. Bwana usitupungukie. Naomba mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu Bwana yenye nguvu na uweza Baba wa mbinguni yakazidi kulifunika kanisa lako. Lakini hata mimi mnenaji naomba Mungu ukanijaze na kunipa neema juu ya neema. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunayaomba haya na kuyaachia mikononi mwako, ya kwamba Bwana chukua hatamu sasa Baba mbinguni, ili Mungu utuhudumie na utupe maarifa, utupe mawazo mazuri, ili Bwana tuzidi kusonga mbele zaidi na kuvumilia katika yote, ili Bwana tuwe washindi katikati ya washindi katika jina la Yesu. Ninakubariki Baba wa mbinguni, ninakuinua mfalme wa amani, Mungu wa utukufu uliyetukuka, kwa utukufu mkuu wa Mungu Baba, utukufu mkuu wa Mungu Mwana, utukufu mkuu wa Mungu Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Tumshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi mengi. Basi ninaomba tukae. Ni vema ukachukua nafasi yako. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wanasifa na wanabendi.
Na wanakwaya na waimbaji wa Masai, Matiasi, Uvumi, wote kwa ujumla tumshangilieni Bwana Yesu kwa kumrudishia sifa na utukufu na heshima. Lakini namshukuru Mungu pia kwa mashemasi wetu ambao wanafanya kazi vizuri. Mungu pia awabariki sana. Makofi kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ambayo nimesimama tena mbele yenu, siku hii ya Jumapili, kwa ajili ya kuweza kushirikisha ujumbe ule ambao Mungu ameukusudia katika siku hii ya leo. Na leo nitakuwa tofauti kidogo kwa sababu sitaendelea na somo lile ambalo nilikuwa naendelea nalo kwa sababu ya muda. Kwa hiyo nitakuwa na somo lingine ambalo ni fupi. Haleluya. Kwa ajili ya kuendana na ule muda wetu ambao upo mbele yetu. Lakini nichukue nafasi hii kwa ajili ya kukaribisha wewe mgeni ambaye ni mara yako ya kwanza kwa ajili ya kuabudu pamoja nasi. Tunaendelea kukaribisha, karibu sana, jisikieni mko huru na mko nyumbani mwa Bwana. Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha sana sana sana. Kanisa letu kama mlivyosikia ni kanisa la EAGT. Tunahubiri habari njema za ufalme wa Mungu kwa sababu tuna mahali pa kwenda baada ya maisha haya. Haleluya. Na mahali hapo Yesu ameenda kutuandalia na ameahidi kuja kutuchukua ili alipo na sisi tuweze kuwapo. Kwa hiyo tunahubiri habari ya usafi, tunahubiri habari ya utakatifu ili tuweze kufanana naye, ili akija basi atukute tukiwa tuko majasiri zaidi kuingia langoni mwake. Haleluya. Lakini nashukuru sana kwa ajili ya familia mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu, kwa sababu hata wale wakoma 10, 9 hawakumshukuru Mungu, lakini yule mmoja aliona kwamba hapana, mimi natakiwa niende nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunafurahi pia ujio wenu ni wa Kikristo kabisa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana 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 sana, na Mungu atazidi kuwapa hekima kwa ajili ya kuweza kumlea mtoto azidi kuwa na furaha na amani. Maana mtoto hatakiwi kumkosa baba, anatakiwa awe na baba karibu. Haleluya. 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 Amen. Amen. Wamasai mpo? Nafurahi sana kuwaona. Shemeji yake, karibu sana Zanzibar. Huyo ni mtumishi wa Mungu, yuko hapa, ni mdau mkubwa wa uimbaji. Hii kwaya ilikuwa inaimba hapa, basi ana mchango mkubwa sana na ushauri mkubwa sana, lakini pia hata na yeye yuko humo humo. Lakini pia ni mwalimu na ni mtu ambaye anayehudumu zaidi katika vipindi mbalimbali pale ambapo nafasi inapatikana. Haleluya. Kwa hiyo uko sehemu ambayo yuko salama. Mungu akubariki sana. Karibu sana sana. Nitafundisha ujumbe unaosema kwamba ahadi ya mwana wa Mungu katika mji ujao. Ahadi ya mwana wa Mungu katika mji ujao. Ujumbe unasema ahadi ya mwana wa Mungu katika mji ujao. Ahadi ya mwana wa Mungu katika ule mji ujao. Na andiko letu mama litakuwa ni andiko ambalo linatoka kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu unasema ahadi ya mwana wa Mungu katika mji ujao. Nimesoma hapa na nimethibitisha pia katika maandiko ya kwamba kama mwana wa Mungu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anafanyika nini? Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 12, maandiko yanasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naishia hapo. Kwa hiyo ninaposema ya kwamba ahadi ya mwana wa Mungu katika mji ujao, kwanza ninapozungumza habari ya ahadi, ahadi ni kitu ambacho mtu amekuahidi, na mtu huyo awe ni mwaminifu wa kuweza kuahidi, lakini pia kuwa kwenye umakini wa kutekeleza kile alichoahidi. Na katika dunia hii wako wanadamu ambao wanaoahidi, wengine ni waaminifu wanatekeleza ahadi zao, lakini wengine si waaminifu. Ninapozungumza habari ya ahadi, nazungumza habari ya Mungu asiyeweza kusema uongo. Maana yake ni nini? Ni kwamba maneno haya ni amini, lakini maneno haya ni kweli, kwamba alichoahidi Mungu atakitekeleza. Maana tangu ulimwenguni kuwako, wako watu aliowaahidi na Mungu aliweza kutimiza ahadi yake. Mungu aliweza kuahidi kwa ajili ya kumwokoa Lutu. Mungu aliweza kuahidi kwa ajili ya kumwokoa Nuhu, na Mungu alitekeleza. Mungu aliahidi kwa ajili ya Ibrahimu kumpa mtoto, hata kama miaka yake ilikuwa imeenda sana, lakini Mungu aliweza kutekeleza ile ahadi yake. Hata kama siku za mwanamke zilikuwa zimekoma, lakini kwa sababu ni Mungu Asiyeweza kushindwa na jambo lolote, anaitimiza ahadi yake. Kwa hiyo hata Sara kama alikuwa anaona kwamba anachelewa, au Ibrahimu alikuwa anaona kwamba anachelewa, lakini kwa sababu Mungu aliahidi, hakuangalia udhaifu wa Ibrahimu, hakuangalia kutokuamini kwa Ibrahimu, hakuangalia kutokuamini kwa Sara. Bwana aliahidi na Bwana aliitimiza kwa ajili ya kumpa ahadi yake Ibrahimu ya mtoto Isaka. Haleluya. Kwa hiyo huyu Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Aliahidi na Bwana alitimiza. Lakini Mungu aliahidi akamwambia Ibrahimu, alimwambia Yakobo, alimwambia Isaka ya kwamba uzao huu utaenda utumwani, wataenda watatumika miaka 430, lakini hawatafia huko. Kizazi hiki hakitaisha, nitakiokoa tena kutoka kwenye utumwa huo, na nitakuwa ni taifa kubwa, maana katika viuno vyao atazaliwa Mariamu ambaye atakayemzaa Kristo. Haleluya! Miaka 430 ilipokuwa imetimia, Bwana akalikumbuka agano lake aliyoahidi kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli wakiwa kwenye utumwa wa Misri. Unapoona habari ya wana wa Israeli walikuwa kwenye eneo lipi ambapo inasababisha Bwana asiweze kwa ajili ya kuwaokoa? Maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli wengine walikuwa hawamjui Mungu wa Israeli, wengine walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa hawamjui Musa, walikuwa hawamjui Ibrahimu, walikuwa hawamjui, walikuwa wanasikia kama hadithi, lakini tayari walikuwa kwenye ibada za Kimisri. Lakini kwa sababu Mungu aliweza kukumbuka agano lake, ni kwamba Bwana aliweza kuwaokoa. Majeshi ya Misri ni majeshi ambayo ni hodari, ni majeshi ambayo yenye nguvu, ni majeshi ambayo yalikuwa yanaweza kutumikisha, lakini pia walikuwa wanaweza kutesa sana. Hata kama lilikuwa ni jeshi ambalo limejijenga kinamna gani, kwamba kama ingekuwa ni Musa kama Musa hangeweza kuwatoa wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu, haijalishi ukubwa walionao, haijalishi hali walionayo, haijalishi ile nguvu waliokuwa nayo wa Misri, Bwana aliwaokoa wana wa Israeli kwa sababu ya ahadi aliyowaahidia. Ahadi mbele za Mungu ni kitu kikubwa sana, na hata leo Bwana ameahidi kwamba baada ya ulimwengu huu uko ulimwengu mwingine. Haleluya. Baada ya nchi hii iko nchi nyingine ambayo kuna mahali tunaenda. Mwambie mwenzako kuna mahali tunaenda. Mwambie aliye upande mwingine kuna mahali tunaenda. Hatupotezi muda. Mwambie hatupotezi muda. Kuna mahali tunaenda. Na huyu aliyeahidi ni mwaminifu na wa kweli na ataitimiza. Wewe ukiamini utaona, usipoamini pia utaona. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni ahadi. Tunapozungumza habari ya mwana wa Mungu, ahadi za Mungu ziko nyingi, kwa sababu siishie tu hapo, lakini kuna ahadi ya Kristo. Haleluya. Kuna ahadi ya kuzaliwa Yesu, na ahadi hiyo ambayo Bwana aliizungumza tangu mwanadamu wa kwanza na ubavu ule aliotolewa akapewa Hawa au Adam na akapewa Eva. Hao baada ya kosa lile, Bwana alitabiri ujio wa Yesu Kristo, akasema katika uzao wa mwanamke utakuponda kichwa wewe shetani. Haleluya. Hiyo ni ahadi ya miaka tangu kuumbwa kwa Adam, kufinyangwa kwa Adam na Hawa. Bwana kabla mwanadamu hajakwepo mwingine, Bwana aliweza kuahidi ahadi ya Kristo. Na leo hii tunaishi kwenye ahadi ya Mungu aliyoitimiza, na leo hii tuko ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amekuja kufanya nini? Yesu amekuja kushughulika au kufanya kazi na kutimiliza yale ambayo Mungu aliweza kuyaahidi. Aliweza kuvumilia mambo mengi, lakini kwa kina nani? Kuna watu wa Mungu, lakini kuna ambao wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Yesu anashughulika na watu wa Mungu kuwapa habari njema, ili hawa watu wasiwe tu watu wa Mungu, Wanaomjua Mungu kwa masikio yao tu, lakini wafanyike kuwa wana wa Mungu. Na ahadi hii ambayo nimeisoma hapa ya mbingu mpya na nchi mpya ni ile ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Unaweza ukawa kanisani lakini ukawa wewe sio nani? Sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu ndio anahusika na hii ahadi. Akasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Lakini maandiko ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Yohana inasema kwamba kwa kuwa wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Ni watoto wa Mungu tu ndio wana ahadi ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Ni watoto wa Mungu tu ambao watakuwa na ujasiri wa kuingia katika ufalme wa Mungu ulioahidiwa. Ili tuweze kuwa watoto wa Mungu, inatupasa kujilinda na kila aina ya mawaa katika ulimwengu huu. Haleluya. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi tena hapo. Maisha ambayo Yesu anataka uyaishi, hayo ndio yanayokupa ujasiri wa kupaingia pale ambapo Bwana amepanda. Na kama utaishi maisha ya kwamba nimempokea tu Yesu Kristo na ukaanza kufanya mambo yako, ni kwamba ile sifa ya mwana inatoka na unakuwa ni mtu wa kawaida. Na hata unapomaliza safari yako aidha kwa kifo, ni kwamba tayari umeshajihukumu mwenyewe kutokana na uchaguzi wako hapa duniani, uliishi vipi na umeamua vipi na neno la Mungu ulilisikia kinamna gani. Na hapo ndipo ambapo unapokosa katika ufalme ule ujasiri wa kupaingia pale patakatifu pa patakatifu. Maandiko yanaposema kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu yote yameshapita. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi, hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale, tazama amekuwa nini? Maana yake dhambi aina yoyote ulioifanya kabla hujaokoka inasamehewa. Hata kama uliweza kupata mimba ukatoa mimba 10 kwenye maisha yako, unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ulisamehewa. Haleluya. Haleluya. Hakuna dhambi ambayo inaendelea na historia wakati wa kumpokea Yesu. Yesu alimwaga agano. Hakuna sadaka ya dhambi sasa wakati huu tulio nao, isipokuwa sadaka ya dhambi Yesu alimaliza pale Calvary. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo ukimpokea Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni kwamba umeingia katika kafara ya kutoa damu, ambayo hiyo kafara ya kutoa damu Yesu ameshaitoa kwa kifo chake pale msalabani. Haleluya. Kwa hiyo asiwe na mtu yoyote anayekuhubiria ya kwamba wewe una maroho ya mababu, wewe una maroho ya mabibi, wewe kuna maroho yanakufuatilia. Kwa hiyo utoe sadaka kwa ajili ya kulipa hiyo. Yesu alishakufa zamani. Haleluya. Haleluya. Nia yako na shauku yako na uelewa wako, umemwamini nani? Umempokea nani? Kama umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mwana. Mwana anapoingia kwenye ufalme, haingii na maroho ya mababu kwenye ufalme, haingii na maroho ya mabibi kwenye ufalme, haingii na maroho ya ukoo kwenye ufalme, haingii na umaskini kwenye ufalme, haingii na ufukara kwenye ufalme, haingii na magonjwa ya kurithi kwenye ufalme. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunakuwa tunaishi maisha tukiwa na mfalme wa wafalme, lakini katika hali ya kimwili tunakuwa na wasiwasi, kwa sababu kuna mahubiri mengine yanaturudisha nyuma, yanatujengea hofu ili tutoe sadaka ya dhambi au sadaka ya malipizi au sadaka za mababu na mabibi. Hakuna, ni uongo mtupu. Yesu amefanyika kuwa kafara kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ametulipia deni. Haleluya. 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 Sema mimi ni mwana wa Mungu. Sema tena mimi ni mwana wa Mungu. Sema tena mimi ni mwana wa Mungu. Sina laana yoyote, wala sina mapepo, wala sina nguvu za giza, wala sadaka zangu si hazifanyi kununua chochote. Yesu alimaliza pale kazi msalabani. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya! Haleluya! Mafuta ambayo yapo zamani yalikuwa yanatumika mafuta kwa ajili ya wafalme, lakini pia yalikuwa yanatumika mafuta kwa ajili ya makuhani, lakini pia yalikuwa yanatumika mafuta kwa ajili ya Walawi. Haleluya! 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 Yale mafuta yalikuwa ni ishara, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajaja bado. Kwa hiyo wakati huu na kipindi hichi, kama watoto wa Mungu, tunapokuwa tumempokea Yesu na tumeingia kwenye ufalme wa Mungu, mafuta ya Roho Mtakatifu yanatufunika juu ya utosi hadi katika unyayo. Tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe na Yesu mwenyewe. Haleluya! Hatuhitaji mafuta ya mizeituni, hatuhitaji mafuta ya Israeli, hatuhitaji mafuta aina yote. Huo wote ni wizi. Mwana wa Mungu, fedha yako ni fedha ya thamani. Kama ni ya thamani fedha yako ambayo Bwana amekupa, itumie. Kale kuku ushibe unenepe. Ingia kwenye maombi, jinyime. Ukifungua kula sausage unenepe. Haleluya! Hakuna laana kwa mtu aliyeokoka. Yesu ametulipia tayari. Bwana ametulipia tayari. Hakuna cha mafuta ya upako, hakuna cha mchanga wa baharini wala mchanga wa Israeli, hakuna chochote. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ni yote katika yote. Haleluya! Ndio maana hapa anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega. Haya mafuta yanaingia wapi? Yeye amefungua ukurasa na amefunga ukurasa. Haya mafuta ya mizeituni yanaingia wapi? Au mchanga wa baharini unaingia wapi? Hizi nguo za upako zinaingia tena wapi? Upako uko na Roho Takatifu aliye hai. Haleluya! Unapokuwa mwana wa Mungu lazima uwe jasiri, lazima ujiamini, lazima ujithibitishe, lazima ujinyime, lazima ujitume, lazima ujue kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya! Anasema kwamba Roho Mtakatifu pamoja na roho zetu zinatushuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Unataka uhubiriwe wapi tena? Unataka uhubiriwe wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya mwana wa Mungu katika mji. Tunapozungumza habari ya miji, kunaamika kwenye miji mingine huwezi kutaka kurudi. Ukienda Marekani, hata ukiangalia kwenye picha tu, yaani unatamani uendelee tu kuangalia. Ukiingia Addis Ababa hapo, unataka tu labda uangalie, ingawa haujajengeka sana vizuri, lakini ukilinganisha na mji wako unasema kwamba hapa ni pazuri. Nikwambie, kuna watu wamejenga majengo ya maana na mpaka leo wanajenga mahoteli ya maana. Hata ukiingia tu ndani unajiona, hata kwenye kioo unajiona. Ukiingia kwenye chumba cha kulala na kuambia kwamba hutamani utoke hapo. Yaani kama kuna mtu mwingine angekupa budget ungeendelea kukaa hapo. Lakini nikwambie kwamba hao ni wanadamu tu wamepewa akili ndogo ya kujenga miji ambayo inatamanisha kwa macho ya damu na nyama. Lakini kwa mtu aliyeokoka, uko mji ambao uspecial, ambao huo mji huwezi kuufananisha na mji wao wote ulimwenguni hapa. Nao mji huo ndio huo Bwana anasema kwamba uko mji mwingine unakuja. Haleluya. Kuna special ya mji mwingine unakuja kwa ajili ya watoto wa Mungu. Kuna special ambayo ya mji mwingine unakuja kwa ajili ya washindi. Kuna special ya mji ambao unaokuja kwa wale wanaomtumikia Mungu. Kuna special ya mji ambao unaokuja kwa wale majasiri katika Kristo. Kuna mji ambao unaokuja kwa wale walioamua kujinyima kwenye ulimwengu huu kwa ajili ya kumpendeza Bwana wao Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Huyo ndiye ambaye anapaswa kuabudiwa katika ulimwengu huu. Na anaabudiwa na nani? Haabudiwi tu na mzungu, haabudiwi tu na mhindi, haabudiwi tu na Mwarabu, anaabudiwa na mtu mwenye roho iliyonyenyekea. Hata kama hana chakula leo, kesho atakuwa nacho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nikaona mji mtakatifu, Yerusalemu mpya. Uko mji wa Yerusalemu mpya. Baada ya ushindi huu wa maisha, kuna Yerusalemu mpya inakuja. Haleluya. Yerusalemu mpya inakuja. Na hiyo Yerusalemu mpya, wanaoingia hapo kwenye Yerusalemu mpya ni washindi.
Ni wale waliojinyima, walioamua kumtumikia Mungu, walioamua kumwishia Mungu, walioamua kuchekwa, walioamua kuitwa washamba, walioamua kudhihakiwa, walioamua wakati mwingine kukataliwa na baba zao, walioamua kukataliwa hata na mabibi, walioamua kukosa kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, walioamua kujinyima na kujiwekeza katika utumishi, kumtumikia Mungu na kumpendeza Mungu aliye hai. Uko mji unakuja kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hizi fedha ambazo unazozihangaikia hapa duniani ni fedha. Ili iweze kuwa fedha lazima iwe ya thamani. Na katika 10,000 yako ukiishika hivi, yenye thamani ni kale kamstari kadogo. Kuna watu walikuwa hawaelewi. Ile noti inafanywa kuwa ya thamani. Kuna kamstari kashaba kanaingia pale, kanatoka pale, kanawakawaka, kanameremeta. Kale kamshale ndio kanafanya hiyo noti iwe ya thamani. Ndio maana unaambiwa kwamba hata kama kuna 10,000 imechanika, ipeleke benki. Kwa nini unaipeleka benki? Inaenda kufanywa nyingine. Lakini ikiwa haina mstari, nayo hiyo ni hasara. Sema amen. Sema amen. Ngoja niwaonyeshe mstari. Naona eh? Mnaona huu mstari huu hapa? Mnaona huu mstari? Huu mstari ndio unaofanya hii fedha iwe ya thamani. Huu mstari ndio una thamani ya 10,000. Ndio unatamani mtu akiona aiokote. Tengeneza mapesa yenye rangi kama hizi. Lakini kama hayana mstari, yakiwekwa kwenye mashine hivi, mashine nayo inagoma. Hizi mashine ambazo zimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu nayo inagoma. Lakini hii fedha, thamani ya hii fedha si tu haya maandishi, ni huu mstari ambao uko hapa. Sasa huu mstari ambao uko hapa, hii ni dhahabu, hii ni almasi, hii ni madini ambayo yako wapi? Yako hapa. Ni sehemu ndogo tu inafanya hii kuwa ya thamani. Lakini mwana wa Mungu aliyeamini anapoingia kwenye ule mji, barabara zake ni dhahabu, barabara zake ni almasi, barabara zake ni vitu vya thamani, kwa sababu anayekanyaga juu ya hiyo barabara ni mwana wa Mungu mwenye thamani kuliko hiyo mali ambayo iliyoko. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unaogopa nini? Vitu vya duniani ni vitu vya muda. Vitu vya duniani vinaweza kukutoa katika uwepo wa Mungu. Vitu vya duniani unaweza ukavihangaikia sana, lakini ukipenya kuingia kwenye mlango wa mbinguni, hiyo ambayo unayesema ni ya thamani inayosababisha umwache Yesu, utaitazama. Na mbinguni ndio itakuwa barabara na njia zetu. Tunakanyaga dhahabu na almasi. Watoto wa thamani Bwana ameweka, yani kama mazulia unayoyaona au kama haya ambayo unaona tunayakanyaga hapa, mbinguni ndio mwana wa Mungu anatakiwa akanyage, asikanyage kwenye hiyo ardhi. Kama ardhi ipo, kama haipo Bwana mwenyewe anajua, lakini tunakanyaga juu ya nini? Ya dhahabu. Tukiwa na amani tele, tukiwa na furaha isiyokoma, tukimsifu Mungu na kumwabudu Mungu, tukiwa tunakula na tunakunywa. Haleluya. Haleluya. Huko hakuna tamaa ya mwanamke. Huko unakula kama kuenjoy. Yaani mtu aliyeshiba anaweza akachukua tunda, akachukua chungwa, akachukua nini, akawa anakula tu kwa ajili ya kuongezea vitamini fulani. Lakini sio kwa sababu unakula kule mbinguni kwa sababu una njaa. Mbinguni hakuna njaa, isipokuwa kuna kuenjoy maisha. Haleluya. Mwambie mwenzako tuna enjoy maisha. Una enjoy maisha tofauti na ukiwa pale wapi? Forodhani. Forodhani unaona vitu viko pale, lakini vinataka uwe na hela ndio uenjoy. Ukitembea hivi hata ukiweka karanga hivi, lakini ni fedha umefanyaje? Umenunua. Lakini mbinguni vitu hivyo hakuna cha barasa wala hakuna cha nani, wote tuko pamoja, Wote tunakula sawa sawa, wote tunakunywa sawa sawa, wote tuko sawa sawa, lakini kuna ambao watakao kuwa karibu na Yesu, wale ambao wamemtumikia kwa bidii watakuwa karibu na wewe uliofanya upotevu utaingia kama mwizi msalabani. Hata kama utakuwa mbali, lakini utakuwa umepenya kwenye ile lango, umeingia. Haleluya! Nakwambia usichoke kuwa na Yesu. Penda uwe na Yesu Kristo ili uweze kurithi vitu ambavyo viko Bwana ambao ametuandalia. Na hakuna mtume duniani wala hakuna nabii duniani ambaye ameuhakikishia ulimwengu au amehakikishia umma wake ya kwamba ninaenda mbinguni kuandalia makao alafu nitakuja niyachukue. Hakuna mtume yoyote wala nabii. Ibrahimu hajawahi kuahidi jambo hilo, wala Mika hajawahi kuahidi jambo hilo, wala Lutu hajawahi kuahidi jambo hilo, wala Daudi hajawahi kuahidi hilo jambo. Haleluya. Haleluya. Wala Musa hajawahi kuliahidi jambo hilo, wala Muhammad hajawahi kuahidi jambo hilo, isipokuwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai amesema, jamani, nimemaliza kazi, ninaenda mbinguni. Na kazi ambayo naenda mbinguni, naenda kuandaa makao ya kwenu. Alafu nikishakamilisha, sio kwamba nitabakia huko mbinguni, nitakuja duniani. Nitakapokuja duniani nitawachukua. Nitakapowachukua mtaenda mkae kwenye makao ambayo nimewaandalia. Nasema hakuna nabii wala mtume wala padiri wala mchungaji wala askofu wala kanali wala mtu awaye yote wala shehe wala imamu wala mtu yoyote, waziri au rais yoyote aliyewaahidia watu mbinguni, bali ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Simba wa kabila la Yuda. Huyo ndiye ametuandalia makao, kwamba baada ya maisha haya atakufuta chozi. Umeonewa sana, umelia sana, lakini hukurudi nyuma. Bwana amesema atakufuta chozi. Heri unayelia leo, maana kesho iko furaha isiyokoma. Heri unayeumia sasa, lakini huko baadaye nakwambia utakula na kusaza nyumbani pa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu aliye hai. Haleluya, haleluya. Usiogope chache za hapa duniani hizi, usiogope chache za hapa duniani zisisababishe ukasimama kwenye imani, zisisababishe ukasimama kwenye wokovu. Hata kama kuna watu wamekusema namna gani, hata kama kuna watu wamekusimanga namna gani, hata kama kuna mume anakusumbua namna gani, au kuna mke anakusumbua namna gani, nataka nikwambie kwamba hebu tazama mbele, uko mji ambao umeandaliwa kwa ajili yako. Hebu tazama mbele yako, makao yameandaliwa kwa ajili yako. Hebu tazama mbele, malaika wamekuzunguka kuja kukupokea, kukupeleka kule mbinguni. Hebu angalia mbele, uko mji ambao duniani haupo, Bwana amekuandalia. Vumilia, maana mfuta machozi ameahidi atayafuta machozi kwa jina la Yesu. Acha wanaotesa leo watese, acha wanaofanya ukahaba leo wafanye, acha wanaolewa leo walewe, acha wanaoenda kwa waganga wafanye, acha wasiokaa kwenye wokovu wachezee. Lakini nakwambia wewe mtu wa Mungu ambaye unajua ahadi ya Mungu, vumilia, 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 vumilia. Kama lango unapolifunga na kufuli ili mwizi asiibe, ili jambazi asivunje, unaweka mlango imara na pia unaweka juu yake kufuli kubwa. Hata wakati mwingine unaweka mlinzi. Nataka nikwambie, sehemu zako za siri funga kufuli la kiroho kwa jina la Yesu. Funga kufuli lako la kiroho, sema ya kwamba hapa hakitoki kitu, Bwana anakuja. Haleluya, Bwana anakuja. Sema haleluya, sema amen, sema amen. Hata kama kuna vihendi samu vinanisumbua, aidha labda ni vizuri kuliko mme wako au ni vizuri kuliko mke wako, usifungue marinda yako. Mwana wa Mungu, yatunze. Wewe ni bikira wa Yesu. Haleluya. Usikubali mtu akuchezee. Maandiko yanasema kwamba atakayetoa uzima wako ni mtu, sio pepo wala jini, ni mtu. Maana shetani anatumia watu.
Wakati mwingine unaona mimi nachelewa kuolewa, mimi nachelewa kuoa kwa sababu fedha sina, kwa sababu hela sina. Nataka nikwambie baba yako anakuchungulia, na lile jicho linalozunguka kuangalia watakatifu wa Mungu lipo linachungulia, linakuona mahali ulipo, linaona yale mafikirio unayoyafikiria, linaona hali ya kukata tamaa ambako unataka kukata tamaa, lakini Bwana anataka uwe na maamuzi sahihi, maana Bwana anakuchungulia. Maana mlango wa kutokea unatoka kwenye jaribu, unaenda kupata kazi nzuri, unaenda kupata mke mzuri, unaenda kupata mume mzuri, unaenda kupata kazi nzuri, unaenda kupandishiwa mshahara, unaenda kupata kile ambacho unachokihitaji katika moyo wako, viko na Yesu. Haleluya! Yesu ni kila kitu. Mungu wetu aliye hai ni kila kitu. Usiogope za Isaya, usiogope mambo ya duniani, usiogope shida za duniani, usiogope kulala na njaa wakati mwingine. Bwana anataka umtazame, maana ana chakula kingi, maana ana nyumba nzuri, maana ana viwanja vizuri, maana ana nguo nzuri, maana ana suti nzuri, maana ana watoto wazuri, maana ana mahendisamu wako tumboni mwako. Leo hii hawaonekani kama Sara, wala hata darubini hazioni kama vile Sara. Lakini nataka nikuambie tabia ya Mungu ambaye tuliye naye, yeye mpaka leo anaumba ndani mwetu. Kilichopungua anakiumba, kama hakijakaa sawa kinakaa sawa. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Madaktari wote ni G, ni H, ni nini, lakini A hadi to Z ni Bwana. Mwamuzi ni Mungu. Anaweza akaumba jambo jipya, anaweza akaumba jambo jipya maishani mwako. Jambo jipya linazaliwa maishani mwako, jambo jipya linazaliwa. Nasema maishani mwako jambo jipya linazaliwa, maana Bwana anaenda kukupa upenyo. Haijalishi hapa ni Zanzibar, haijalishi kwamba kuna watu wanaona kwamba sisi ni watu wa aina gani, lakini nataka nikwambie Bwana akiamua uingie mpaka vyumbani mwao utaingia kwa jina la Yesu. Bwana akiamua uingie mpaka ofisini kwao utaingia kwa jina la Yesu. Bwana akimwamuru hata yule hakimu kwamba fanya hivi, fanya hivi, atafanya kwa jina la Yesu. Ishi unaotakiwa kuwa jasiri, maana Mungu uliye naye ni jasiri kwa jina la Yesu. Usiogope, usiogope. Fedha na dhahabu, anasemaje? Ni mali ya Bwana. Utajiri wenye nguvu ni nini? Ni heshima kwa nani? Kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Nilipokuja darajani pale unapopaona sasa hivi wanapaki magari, mimi nilikuwa nalala chini ya meza. Maji ya haya hii wakati wa mvua mimi nilikuwa nashika maji, na ile mvua ikizidi najisukia nimeshaloa, lakini niko chini ya meza, juu nimeweka bidhaa zangu, mimi nauza, lakini niko chini ya meza na subiri wakati wa Bwana. Watu walikuwa wananicheka pale, watu walikuwa wananiona mimi mjinga, watu walikuwa wanaona nimeacha Dar es Salaam nzuri, lakini moyo wangu ulikuwa unasema tutapambana hapa hapa mpaka hapa hapa kieleweke. Hao waliokuwa wananiona niko chini ya meza, leo niko madhabahuni namshuhudia Bwana. Haleluya! Kama Bwana alinitoa chini mavumbini na hata mpaka sasa niko hapa nilipo, nataka nikuambie bado sijafika, maana ahadi za Bwana bado ni nyingi alizoniahidia kwamba atanibariki mara 100 hapa. Hiyo ni ahadi. Lakini ahadi nyingine anasema baada ya kutoka kwenye ulimwengu anakubariki mara 100 kule. Naenda kuwa karibu na Yesu kwa jina la Yesu. Lakini wakati kabla niko duniani nafanya kazi, tutapambana na akina Bakhresa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana ameniinua, Bwana amenipa neema. Hata kama fedha sina, ila mandege nayapanda. Hata kama sina fedha, ndege ndogo nazipanda. Hata kama sina fedha, mahali popote napotaka kwenda naenda kwa jina la Yesu. Alafu nataka Mungu akupe nini? Akupe donda? Simama kwenye wokovu uone ukuu wa Mungu. Simama vizuri, acha kuigiza kwenye wokovu. Ishi maisha ambayo ni hatari. Ishi maisha watu wakucheke. Ishi maisha watu wanune. Ishi maisha watu wakufukuze kwenye vyumba vyao. Maana hata mimi nilifukuzwa nilipokaa kwa marafiki zangu, ndugu kabisa, walinifukuza. Lakini leo hii wanapiga saluti, wanasema wokovu wako umekusaidia. Nikwambia ni Yesu Bwana, ni Yesu Bwana aliye nao.
Vigurupu vao walikuwa wananitenga kana kwamba mimi ni duni, wananiingiza bila taarifa. Muulizeni mama mchungaji. Wananiingiza kwenye magrupu, hao wananiingiza kwenye magrupu, wana magari Dar es Salaam, mabasi Dar es Salaam wanayo. Ni viongozi na ni wakubwa wa bandari. Ndugu zangu, tumelala kitanda hiki kimoja. Anasoma, mimi nalima vibarua. Naenda kanisani, nikirudi yeye anasoma. Amevipata sasa hivi ana magonjwa kibao. Mimi niko kwa Yesu. Haleluya. Wewe una magari na magonjwa unayo. Mimi nina kagari lakini ni mzima. Haleluya. Haleluya. Hata kama natembea kwa mguu lakini ni mzima. Hata kama nina kajumba nalala usingizi ni mzuri. Wewe unalala usingizi unaamka saa 8 za usiku na vidonge. Maana umeambiwa usipokunywa utakufa. Lakini mimi niko mzima. Nahubiri habari njema kwenye visiwa hivi. Na Bwana amewaleta tuungane kwa pamoja tuhubiri habari njema, tukafungue makanisa Shakani, tukafungue makanisa Bumbusuri, tukafungue makanisa Bwejuu, tukafungue makanisa Michamvi, tukafungue makanisa kila mahali. Usikiapo wito usiache kuniambia. Haleluya. Haleluya. Bwana ni Bwana Mungu mwenye nguvu, hata kuacha jinsi ulivyo, maana yeye atayatimiza mambo yako. Bwana anasema ufanyike kuwa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, ndio unakuwa na upenyo wa kwenda kule. Lakini jitunze katika maisha yako, ili haya nayo yahubiri hapa yatokee kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Nakwambia kama ulishakuwa mlevi, ukipita hivi kwenye baa wakiwa wanakunywa vibia vya baridi huwa inauma. Lakini vumilia, fanya kazi, usiwe kama wao. Kaa vizuri, standard nzuri, na Bwana atajionyesha kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Maana kwa Mungu anasema vilivyo kamili ushuka kwa Mungu wa mianga, kwa sababu kwake hakuna kigeugeu wala kubadilika. Maana yake anathibitisha kwamba ahadi zake alizoziahidi ni amini, lakini pia ni kweli. Haleluya. Mkihitaji vitu visafi, mkihitaji vitu vitakatifu, msijinajisi. Mabinti mnaoolewa na vijana mnaooa, usimguse binti kabla ya wakati wake, wala usichezee bega lake unapoongea naye. Kama mchumba wako, sogea uwe mbali, maana Bwana anataka afanye agano lake kuwa imara. Sasa shetani anawahi mchafue agano la Mungu, baadaye mnaoana kama watu wa mataifa. Hata kama mnafunga kanisani, lakini mnakuwa kama watu wa nini? Wa mataifa. Ogopa sana wa kwako ambao Bwana amekupa asikuchezee. Mabinti kanisa, mnanielewa? Anapokuja mtu anasema kwamba nimeshaokoka, jenga nidhamu kuanzia hapo. Chagua maeneo ya mazungumzo anapotaka kusema, lakini linda agano la Mungu ili Mungu asimame alithibitishe ile agano ambalo Bwana amesema ameruhusu watu waoane. Mungu amefanya agano. Kuna agano amelifanya kuwa kuukuu na kuna agano ambalo ameliimarisha, agano jipya. Mnaelewa eh? Agano la kale lilikuwa ni agano kupitia wanyama. Agano jipya ni agano kupitia msalaba. Lakini kwenye eneo la ndoa ni agano, kwa sababu kwenye ya ndoa watu wawili kuna maagano. Wanapokuwa wanakaribiana wanachanganya damu, na ile damu inaitwa agano. Kwa nini ufanye agano kabla ya wakati wake? Fanya agano wakati umeshakuwa Bwana aliyouandaa kwa heshima zote na kwa taratibu zote. Sema amen. Sema amen hata kama hutaki. Sema amen hata kama nimekuumiza. Sema amen hata kama nimekukera. Haleluya. Kitaka uoe mke mzuri usimguse. Usimguse.
Utaona mambo yanaenda vizuri. Ndoa inakuwa ya baraka, ya faraja. Yaani hata mke ukiwa hapa alafu mke ametangulia hivi unaanza kutabasamu. Mke akigeuka ghafla asema mbona unacheka? Mbona unacheka mwenyewe? Hajui unayoyacheka ni nini. Yaani tembea yake tu inafurahisha. Haleluya. Maana Bwana analifanya agano kuwa imara. Upendo unapozidi kwenye ndoa, agano linafanyika kuwa imara. Upendo unapotoka kwenye ndoa, agano linavunjika. Na sasa kwa bahati mbaya huwa halivunjikagi mpaka mtu afe. Ndio maana Mungu anasema kwamba anachukia kuachana. Mpaka pawe na sababu maalum. Watumishi waseme kwamba hapa sasa hii ni too much. Baba, hili agano ninalifuta kwa jina la Yesu. Tunaweka agano jingine. Katoto kama miaka 18 kameshaolewa, kameshaachika. Kamekaa miaka 20. Anamsubiri mume. Hapo ndipo anasema kwamba linalofungwa duniani mbinguni litafanyaje? Na likifunguliwa hapa duniani na mbinguni litafanyaje? Kwa Mungu sio shida, ila pawe na sababu maalum. Agano. Kuna maagano hayavunjiki mpaka mmoja afe. Au wawakilishi wanaomwakilisha Mungu waseme neno. Sio hivi hivi tu. Ndio maana kwenye kuoa kunatakiwa ustaarabu na utaratibu. Kaa akili yako iwe sawa ndio uoe. Maana huu mji tunaouzungumza unaweza ukaukosa. Huu mji ambao Bwana anautengeneza mpaka leo bado hajamaliza, lakini inasemekana kwenye ulimwengu wa roho ameshamaliza. Huwa ni viti viti tu vinafutwa futwa. Maana yale yote aliyoyazungumza kwamba hii ndio dalili ya kuja mwana wa Adamu. Ukisoma maandiko pale hatusubiri, maana yameshakithiri. Kila unapolisoma imeshakithiri. Na pigo la mwisho ni pale Gaza. Na leo hii angalia nini kinafanyika pale. Maana yake wakati wowote Bwana anakuja na anataka tuwe tayari. Katika vitu ambavyo watu wanaweza wakachezea wokovu, sio sasa. Kizazi hiki cha mwaka huu wa 2023 sio cha kuchezea imani. Ni kizazi ambacho kinatakiwa kipige mbio. Na kumbuka ya kwamba uamsho hauko kwenye ile 100% sasa. Na kama uamsho hauko kwenye asilimia sasa, changanya na ya kwako, yaani neema alafu na wewe uamue, alafu neema inakusaidia. Kipindi kile cha uamsho hakuna atakayeambiwa, maana mtu akiingia tu anagaragara, analala, maana roho tayari ana uvuvio wa kila mahali. Lakini kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho tunatakiwa tuwe karibu sana na neno la Mungu ili tufanyike kuwa hai. Haleluya. Tuombe na tufunge, hata kama ile nguvu ya maombi inaisha, lakini tufanye bidii, tushikane, tuhakikishe kwamba pamoja na uzazi huu, lakini tunaenda wapi? Mbinguni. Na kipindi cha uamsho kitakachofika sasa, cha uamsho kitakachofika sasa, yani ukiomba kidogo tayari neema imeshamwagika nyingi. Ila leo usifanye mchezo na wokovu, maana vifo havijazuiwa. Wakati wowote unaweza ukaondoka, wakati wowote naweza nikaondoka. Ninaenda wapi baada ya maisha haya? Na nimemkosa Yesu. Hebu jitafakari wewe mwenyewe, unaenda wapi? Maisha haya unaenda wapi ukimkosa Yesu? Haleluya. Kuwa tayari kuingia katika mji mtakatifu kama mwana wa Mungu. Yesu anasema kila chozi atalifuta. Kila kilio ulicholia muda mrefu atafuta. Kila huzuni ambayo ulioipitia kwenye maisha yako, kila aina ya makwazo ambayo ulikwazwa, Bwana anasema hayo yote ni aina ya vilio, aina ya machozi, atakufuta. Mwanadamu anaweza akafuta machozi, lakini hata moyoni hakupendi, anaweza akakufuta machozi. Mwingine anaweza akatoa hata kitambaa chake akakupa, akamwambia kwamba Bwana sijakitumia hicho, futa machozi, ukafuta machozi. Lakini afutavyo mwanadamu machozi sio kama Yesu anavyomfuta machozi. Yesu akikufuta machozi, hakuna chozi lolote litakaloingia kwenye maisha yako tena.
Maana akifuta amefuta. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu kama waumini, kama Wakristo, kama watu ambao walioamua, tung'ang'ane pale kuwa wana. Haleluya. Usitoke kwenye nafasi ya kuwa mwana. Unapomtenda Mungu dhambi, sifa ya kuwa mwana umeshatoka. Hata kama uko kanisani, hata kama unafanya huduma, hata kama unaimba, lakini sio mwana wa Mungu kisifa ya mbinguni. Ili tuweze kuwa watoto wa Mungu, lazima tutunze maadili ya kimungu kwenye maisha yetu na kwenye wokovu huu. Haleluya. Ukiamua kusonga mbele, songa mbele. Ndio maandiko yanatupa ushauri, anasema kwamba heri ungekuwa baridi, uonekane tu wewe ni baridi, ili inawezekana rehema za Mungu zikaja kukusaidia, kuliko kuwa baridi na moto ukakaa hapo ukauzoelea wokovu. Yesu atakuja au siku itakuja utakufa na hujafanya matengenezo. Maana yake mimi nimeokoka, niko kwenye mstari, naenda mbinguni. Lakini nikianza miguu safari mbili, njia mbili kwa wakati mmoja, maandiko yanasema kwamba heri niwe hapa. Kama naenda kwa waganga wa kienyeji niende huko. Kama naenda kwenye ulevi niende huko. Kama naenda kwenye uzinzi niende huko. Kama niende kwenye wizi niende huko. Kama niende kwenye magomvi niende huko. Maana huko naweza kukumbukwa haraka kuliko kutembelea hivi kwamba ufalme wa Mungu unautaka, na uzinzi nautaka, ulevi nautaka, wizi nautaka, kila kitu nataka, kila kitu nataka. Utakomea hapo, utakuwa na kiburi cha uzima, utavunjika shingo, wala hutapata dawa. Ila bahati yake ni ndogo tu kwamba utakapozikwa watasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, maana huyu alikufa akiwa kanisani. Ila kwa Mungu kule wewe hupo kwenye ratiba, lakini imekusaidia hiyo tu kwa ajili ya kuzikwa. Na hizo zinaitwa kelele mbele za nani? Za Mungu. Yaani hata kama ni mimi nazika, nasema Bwana alitoa, tutaonana siku ya ufufuo. Hiyo ni kelele, kwa sababu anayezikwa hayuko hivyo. Kwa hiyo hakuna dua baada ya kufa. Ukishakufa hakuna dua inayokutoa kuzimu, inayokutoa kaburini kukupeleka mbinguni. Maana maandiko yanasema baada ya kifo tu ni hukumu. Kabla wanadamu hawajathibitisha wewe umekufa, ushahukumiwa. Na ukishahukumiwa hakuna maombi yanayokutoa kwenye kaburi lako ya kupeleke peponi, hakuna. Maana kabla